Chi. Aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana. Wanta ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
H Baba ameona kule alipokuwepo upande wa kwanza kule hakuna maslahi. Kwa hiyo mwisho wa siku ameamua aje upande wa pili kwa sababu angalia wenzake wanakula mashavu. Anaangalia sasa hivi Baba Levo anaishi vizuri, mishahara mikubwa. Akimwangalia Mwijaku naye sasa hivi alishakimbia kimbia kule. Anajifanya kama bado Mwijaku anaongelea diski kidogo za Harmonize, lakini anapokula shavu ni huku. Hata ukiangalia mwenyewe alikuwa anapiga masato Mwanza kule, kila kitu shavu fresh. Kwa mfano kupiga danadana tu bado walishindana ni milioni 10 wamepewa wagawane 5 5.
Danadana.
Ilikuwa ni nani Baba Levo na Mwijaku. Danadana tu pale milioni 10. H Baba zile kazitolea macho. Yaani zile ameziangalia hagaiwi hata 100. Akawa anatamani kweli yani kwamba afanye vipi yani aweze kuingia kule WCB. End of the day akawa anaona kama vile hii kitu kujifanya kwamba anang'ang'ania sehemu ambapo hakuna maslahi. Kweli alikuwa anamtetea dogo, lakini sasa halipwi, atakula nini?
Kwa kule Konde Gang kuna njaa.
Konde Gang kuna njaa, unaona watu wote wanakimbia, yani watu wote wanakimbia wanahamia huko.
Kule Konde Gang.
Watu wanakula mashavu. WCB watu wanakula mashavu. H Baba anataka gari, anataka kazi, anataka nini? Sasa end of the day utakuwa tu unampigisha mtu, unamsifia, unampaisha mtu, haupati maslahi yoyote. Sasa mimi nakuahidi sasa, nakupa za ndani, hizi za ndani hizi.
Za ndani hizo.
Hizi nakupa za ndani.
Bila kuficha.
Si kwamba H Baba ameishia tu kuwa balozi wa Wasafi Bet. Kuna kazi fulani zinakuja ile siwezi kuzitoa sababu hii ni mipango ya kitimu ya WCB. H Baba ni lazima ale shavu na anatembelea ndinga kali, anatembelea gari kali, atakaa kwenye nyumba kali.
H Baba.
Anajiweza H Baba, lakini sasa kipaji chake kilikuwa hakina support. Unajua ni mwanamuziki wa muda kidogo. Kwa hiyo alikuwa anahitaji tagi, mtu kama Harmonize kufanya ile ngoma ya nani inaitwaje?
Attitude.
Attitude ile. H Baba kafanya vizuri mle ndani, lakini ukija ukimuuliza H Baba anakuambia hakuna maslahi, hakuna chochote alichokipata pale.
Kwenye ngoma ya Attitude.
Hamna chochote alichokipata kwenye Attitude. Sasa end of the day kama Attitude imefanya vizuri vile, hajapata kitu. Sasa atakuja afanye kazi gani ambayo itakuwa ina thamani akalipwa na Konde Gang? Bora aje huku, saizi atafanya pale kazi ya kubeti, atalipwa, ataenda pale vile siwezi kutangaza kazi zinazokuja. Nisiongee sana.
H Baba njaa imempeleka Wasafi.
H Baba hajapelekwa na njaa, alikuwa hajajua chaguo sahihi.
Njaa.
Si njaa, alikuwa hajajua chaguo sahihi la kwenda kufanya kazi. Yule pale anajiweza, kazi anaweza kufanya.
Njaa ni kitu kibaya sana.
Japo ni njaa, lakini sasa pale alikuwa halipwi, unaelewa? Hapa kwa Konde Gang alikuwa hapati kitu. Lakini huku upande wa pili atakula mashavu, atakaa kwenye nyumba kali, atembelea gari kali. Na bado kuna kazi zinakuja. Achilia mbali tu balozi wa kubeti. Siwezi kuviongelea, hizo ni mambo ya kiofisi zaidi.
Anasema kwamba bwana Diamond nisamee sana, nisamee sana Mondi, nilikukosea.
Katika hali ya kawaida mwanadamu kama umeshagundua kwamba umekosea kitu fulani, unapojirudi na kuomba msamaha, kwa sababu unajua njia sahihi siku zote ndio njia ya kufuata. Sasa endapo utakuwa kama unajua kwamba umekosea, alafu ukaendelea kung'ang'ania ujifanye kwamba unavimba, utakuwa unajiumiza wewe mwenyewe na unakuwa unaidhulumu nafsi yako wewe. Lakini sasa hizi anajua kabisa yuko kwenye njia sahihi na kila alichokikosea amekikiri mbele ya jamii, tumeshuhudia. Sasa hivi anakula shavu tu, shida iko wapi? Yani ndo zimeanza yani.
H Baba huyo.
H Baba ya.
Mzee wa mauno huyo.
Ya, mzee wa mauno H Baba.
Alikata mauno pale jukwani.
Of course ndo fani yake, ni moja ya kipaji chake. Kitambo sana tunamkumbuka H Baba kuanzia kipindi hicho ni mtu wa mauno.
Kuna watu bwana wamesema kwamba H Baba bwana akafanya mambo ya kitoto sana kwenda kule Wasafi. Unaenda sehemu ambayo ulichafua.
Kwanza nikwambie kitu, nimekuambia maana ya msamaha. Unapojua umekosea kitu fulani, ukajirudi na kuomba msamaha kwenda, yani maana kwake ni kujisaisha. Hajakosea kwenda Wasafi. Wasafi kule ni kwamba alitukana kwa sababu alikuwa anajua kuna maslahi, alikuwa katika njia mbovu. Sasa hivi ndo amekaa katika njia sahihi. Kwa hiyo katika njia sahihi aliyopo sasa, lazima yale mashavu na lazima akiri yale makosa yake kwa jamii nzima. Sisi kama mashabiki tulikuwa tunamchukia H Baba, lakini kwa jinsi alivyojiunga tu jana, mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nimemfollow sasa hivi. Smartphone yangu iko wapi? Nimeacha smartphone charge.
Umefanyaje?
Nimemfollow mpaka sasa hivi.
H Baba
Ewe, kwa sababu amehamia Wasafi. Anajiweza, sema tu alikuwa ajiongezi.
alivurugwa.
By the way, najua H Baba anampenda Mondi tangia kitambo. Alikuwa tu ana beep beep aone Mondi atafanyaje. Lakini end of the day pale alipo sasa ndio njia sahihi, hajakosea.
Unapoongelea kampuni ya Wasafi ni brandi kubwa. Pale kuna kila kitu baba. Yaani pale kuna kazi za kila aina, achilia mbali tu masuala sijui ya kimuziki, kuna masuala ya kitimu yanakuja ya mpira, masuala sijui ya yani vitu kibao, watangazaji, yani ile ni taasisi. Unaelewa? Tunapoongelea Wasafi, hatuongelei lebo tu, ile ni taasisi. Taasisi ya Wasafi.
Naambiwa sasa hivi Diamond anaongeza machawa.
Sio kuongeza machawa, wanaongeza wafanyakazi.
Ndio wameongezeka machawa hao.
Ni wafanyakazi, wanachapa kazi.
Kuna H Baba chawa, Mwijaku chawa, Baba Levo chawa. Diamond bila machawa hawezi kufika popote kwenye muziki.
Oh, labda tu nikutaarifu, yani kama wewe ni mgeni hapa mjini mwana ndugu.
Bila machawa Mondi haendi. Ameongeza machawa. Mondi bila machawa haendi. Watu wakubali hilo.
Labda nikutaarifu ndugu mtangazaji, kama wewe ni mgeni hapa mjini, kabla Mondi hajaanza kufanya kazi, anavotoka kimziki, mara ya kwanza kabisa Mondi alitoka mwenyewe, alikuwa hana chawa hata mmoja, au sio? Hadithi za machawa ni mtu anajiona ana kipaji fulani anasifia. Ule uchawa ni hadithi tu ambazo zimekuja baada ya kuonekana mtu kwamba unapenda kitu fulani, lakini kiuhalisia Mondi kama Mondi alikuwa anajiweza mwenyewe bila machawa. Hadithi za machawa zimekuja miaka miwili hazipo. Kwani Mondi alikuwepo wapi? Miaka miwili yote Diamond miaka 10 nayo alikuwa wapi? Hii miaka miwili ndio amekuja kutoka Mondi ndio anategemea machawa.
Miaka ya nyuma Mondi alikuwa hana jina kubwa sana, ila jina limekuwa kubwa baada ya Mondi kupata machawa. Hao no, kumzungumzia zungumzia ndio sasa hivi Mondi anajua kweli. Sasa hivi ukipita mtaani ukisema Mondi kweli Mondi.
Ndugu mtangazaji, unakosea. Jina kuwa kubwa la Diamond haijasababishwa na machawa.
Ndio kina Baba Levo hao.
Unapoongelea Diamond kama Diamond ni taasisi kubwa tayari, ina wafanyakazi kibao, imeajiri watu kibao. Ile ni taasisi ambayo ni brand, kila kitu anachokifanya ni fedha bro. Yaani kila anachokifanya yeye ni fedha. Ndio maana unaona watu wanampenda. By the way, hata mimi pamoja unavyoniona hivi, sijai kumuona lakini namkubali.
Mondi.
Namfuatilia kwenye masuala ya kimtandao, lakini sijai kumuona live, lakini namfuatilia kwenye mitandao.
Hujawahi kumuona kabisa anavyolukaluka huko.
Anarukaruka, arukeruke vipi bwana, anafanya kazi. Arukeruke amekuwa morani. Arukiruki yule anachapa kazi, yule ni shujaa wa kazi.
Unamuona mtandaoni akiwa anaimba imba hayo majumba, huo mjumba. Si ndio nyimbo zake hizi?
Wewe kama lengo lako ni kuchafua brand au ni kukashfu, kwa mimi siwezi kuwa upande wako, lakini kiuhalisia ukitaka kujua hiyo huo mjumba huo mnazi umefanyaje, nenda kaangalia ile ngoma imeingiza bei gani size kwenye platform. Nenda YouTube, nenda YouTube, nenda wapi, fuatilia followers ile ngoma ina viewer, ina subscribers wangapi, ndio utakapojua.
Nyimbo za Mondi. Yaani nyimbo za Mondi, yani nyimbo za Mondi wanaoangalia ni vijana tu wa kawaida, lakini huwezi kukuta mtu mzima amekaa anaangalia nyimbo ya Mondi.
By the way, muziki ni burudani. Alafu unapoongelea burudani, ana uwezo wa kuimba nyimbo ambayo ni ya kuchezeka, ana uwezo wa kuimba nyimbo ni ya mapenzi. Kwa mfano kama unaposema kwamba Diamond wazee waangalie nyimbo zake, wewe unajua kwamba Diamond ametoka kufanya show ya Ivory Coast juzi. Uliona wale mashabiki walikuwa pale walikuwa ni vijana pekee yao? Uliona wale wageni rasmi waliokuwa wanampokea walikuwa ni watu gani?
Kuna vijana. Vijana wale.
Si kweli. Ungekuwa na simu saizi uingie YouTube tuangalie. Kuna mchanganyiko wa makundi ya kila tofauti. Kama vile nyumba ya ibada, watoto, vijana, wazee wote walikuwepo. Alivyokiwasha Mwanza jana uliona? Uliona mvua inanyesha lakini shughuli ilikuwa ni nzito. Mpaka rafiki yangu Mali aliona ile show ilifanyika kwenye mvua juzi Mwanza, umeiona wewe?
Ile ya Mwanza.
Ehe, uliona?
Pale si baada ya H Baba kupanda jukwani, H Baba ndio kaamsha popo Mwanza, sio Diamond Platnumz. Machawa ndio wameamsha show ya Mondi Mwanza.
Unaposema hivyo ndugu mtangazaji unakuwa kwenye mood kiuhalisia.
Habari ndio hiyo, sisi tunaona. Si maoni hapo.
Kiuhalisia unakuwa unanitoa kwenye mood. Diamond anajiweza, wale machawa wamemfuata yeye, yeye hajawafuata machawa. Unavyoita kwamba yeye ndo amsababisha wale waamshe popo, na wakati wenyewe wale ni miongoni mwa mashabiki zake.
Wale wakina H Baba.
Wote ni miongoni mwa mashabiki wa Mondi.
Kwa jamaa alisema kwamba bwana Diamond umekosea kumpa kazi ya H Baba, alikusema vibaya sana, ungemwacha afe na njaa huko Mwanza huko.
Kuna kitu kimoja ambacho hamkijui, Diamond ni mtu mwenye roho nzuri sana.
We.
Japo sijawahi kuonana naye macho kwa macho, face to face.
Huyu nyange huyu
Nimewahi kushuhudia vitu kibao watu ambao wanamfanyia ni vingi sana. Kwa mfano anaenda kufanyia interview BBC. Mbona amempromote anasema watu wamsupport Harmonize, lakini Harmonize alitoka huko alikuja huko akadisi. Diamond ni mtu mwenye roho nzuri. H Baba pale amefika sehemu salama, yupo mikono salama, atulize wenge tu. Atakula vizuri H Baba. Atakula vizuri, atavaa vizuri, ataendesha gari kali na heshima yake itarudi mjini. Kule alikuwa anapoteza muda kaka.
na ndevu zake.
Ndevu zimefanya nini sasa? Wewe kwa mtu wa masiara bwana mwandishi.
Yaani ndevu zote anaenda kuwa mfanyakazi kwa kijana mdogo.
Ni taasisi kubwa, yeye mwenyewe ana appreciate, ni taasisi kubwa.
Ya, Wasafi ni taasisi kubwa. Sasa wewe kama utashindwa kujishusha kwa tajiri utakuwa una akili. Ung'ang'anie ndevu zako na umri wako wakati unajua ni tajiri na ana uwezo wa kuajiri na kukupa kila kitu. Wewe ujifanye unamvimbia utakuwa unajisumbua. Cha msingi alichokifanya, amejishusha, ameomba msamaha, anakula shavu.
Mondi kama Mondi namba ngapi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava? Kwa sababu kuna Harmonize, kuna Alikiba na Rayvanny, Zuchu.
Ndugu mtangazaji, interview yako si rasmi lakini unauliza maswali mengi mpaka unanitoa jasho. Unapokuja kuongelea swala la namba kwa Mondi. Yaani hapo umenigusa pabaya.
Namba ngapi?
Mondi hakuna mtu wa kulinganisha naye. Yaani unapojua kwenye ile swala la hapa muziki wa kibongo, unapoweka namba 1 mpaka namba fulani, Mondi unamweka peke yake. Alafu sasa hao waliobaki ndio unaweza kuwapanga kwa namba. Ndio maana unaona yeye kaja pale kaitwa, kaambiwa tunzo ya heshima. Yaani wewe ni heshima, unaona maana ya heshima? Yaani kwamba wewe ndio mwanzilishi wa kila kitu, wewe ndio hii njia ndio umefanya wewe. Lakini hawa wengine wakapewa sijui tunzo ya mwanamuziki bora, mtumbuizaji bora, ile ya heshima. Yaani heshima ina kwamba imeshadhihirisha kila kitu. Kwa hiyo Mondi kwenye namba hayupo. Sasa utamwekaje kwenye namba wakati Afrika Magharibi huko Afrika Mashariki wanamshindwa? Nyie mziki wenu hawa watu wengine wasanii wenzangu na mimi hapo sitaki kumtaja mtu, wanaishi hapa tu Kenya sijui wapi hapo wanataka wajazi show zao. Uje mfanishe na Mondi mwanangu anajaza Ivory Coast. Ameenda kufanya promotion ya First of All 4 Uingereza. Angalia mabasi yote yale yamebandikwa picha zake, Kiuba yale sijui manini, yale mabasi ya mwendo kasi, BBC yale ma TV makubwa pale mjini yanaonyesha Mondi. Kwa nini hajabandikwa kwenye mabasi yenu? Haina sababu kule. Yeye ni yule ni top, yani yule hamna haja ya kumpima namba ngapi. Yani yeye mweke pembeni, alafu uanze kuwalinganisha wasanii waliobaki.
Mondi.
Mondi type ya wasanii wa Tanzania sio type yake. Yaani kwa kifupi, level ya wasanii wa kibongo Mondi kashaivuka.
Ah, we.
Mondi level ya wasanii wa kibongo kashaivuka.
We Mondi kibongo bongo hapa hakuna msanii ambaye unaweza kumlinganisha naye.
Hauwezi kumlinganisha na Mondi msanii. Labda atoe ngoma uilinganishe ngoma fulani na ya fulani, lakini sio umlinganishe kisanii. Mondi anafanya vitu mingi mingi. Mondi ana taasisi kubwa. Unajua Wasafi Bet inaingiza shilingi ngapi, imeajiri watu wangapi, unakuja kumfananisha Mondi na msanii gani, ana nini?
Si Harmonize?
Sasa haya ndo matusi ambayo Mondi hata akiyasikia hapendi. Harmonize mtoto wake wa kumzaa yeye uje umlinganishe naye. Inawezekana?
Mondi na Harmonize, Harmonize uko vizuri kuliko Mondi. Unaikataa, unaipinga.
Yaani katika hilo hapo ndugu mwandishi wa habari utakuwa unanikosea heshima na unatakiwa uniombe radhi. Huwezi kulinganishwa wewe na mwanao. Wewe mtoto wako wa kumzaa wewe unaweza kuwa sawa na wewe.
Bwana jina nani?
Naitwa Mandela, napatikana Kariakoo na Ng'ombe.
Mandela. Bwana pamoja sana.
Alo sio Target Shop hapo.
Sawa sawa.
Wape salamu zao.
Pamoja sana.
Unakaribishwa next time. Hata na namba za simu chukua.
Oi oi oi, naitwa Mr. U hapa, niko na PTV Tanzania. Usisahau ku like, ku comment, ku share na kusubscribe. Yes, pamoja sana.
Chi. Aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana, wanta ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, naangalia PTV Tanzania. Heno heno, kwa raha zangu.